Kitu gani ambacho unakipenda kutoka Yanga?
Bana, mimi kitu kwanza nachokipenda Yanga kutoka Yanga, kwanza Yanga ni kama afya yangu, kwa sababu kwanza Yanga inapofanya vibaya na mimi huwa afya yangu nazidi kudhoofika. Kwa hiyo ninaipenda Yanga kama ninavyoipenda afya yangu. Hilo ndo jambo la kwanza.
Hebu niambie mzee wa Njiwa, Yanga inafanya vizuri kuliko timu yoyote msimu huu. Taja sababu tatu. Sababu gani ambayo inafanya Yanga ifanye vizuri? Sababu zipi hizo? Na zitakupa kiburi wewe kutamba namna hii. Unabeba njiwa, umevaa jezi, umenunua hivi, sababu ni ipi?
Sababu ya kwanza ambayo naifanya kwanza Yanga iweze kufanya vizuri ni huyu njiwa, kwa sababu huyu njiwa ni njiwa peleka salamu toka
Wewe, huyu njiwa anacheza kwani?
Huyu njiwa toka ameanza kuonekana Yanga ndo ameanza kufanya vizuri, sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo naifanya Yanga ifanye vizuri ni kuwa na kikosi kizuri, kikosi kipana. Na sababu ya tatu ambayo naifanya Yanga ifanye vizuri ni kuwa na kocha bora.
Sasa hebu niambie, nyie mnasafiri sana mikoani. Ni kipato gani ambacho mnapata au ni nani ambao wanafadhili mpaka mnafika mikoani, mnaenda sio Zanzibar, mnaenda Mwanza, mnaenda wapi? Ni nani ambao mko nyuma yenu?
Sisi kama sisi kwanza sisi katika masuala ya Yanga huwa wao wanamaliza, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, mabosi wanamaliza. Kabla ya hapo naulizwa bwana, napigiwa simu kabla ya siku tatu mbele, mzee wa njiwa kuna safari unasemaje? Mimi na watu mimi Ertugrul Bey mimi ananipigia simu popote anapokuwa.
Wewe. Kweli?
Mimi na watu. Kwa hiyo mimi kupigiwa simu jambo la kawaida. Mimi napigiwa simu na watu wote sehemu zote. Ertugrul Bey mimi ananipigia simu, viongozi wa Yanga watakosa kunipigia simu kweli? Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida mimi kupigiwa simu na kupewa safari na kila kitu mimi namaliziwa mapema.
Hemu ambie wanachama wa Yanga ambao hawajajisajili kidijitali. Unawaambia nini?
Bana, sisi tunasema sasa hivi tunatambuana kidigitali. Hatutambua kila kitu kina namna ya kuweza kutambuana. Wachai wanatambuana kwa ilizi. Sisi kama sisi wananchi tunatambuana kwa kuwa tumeshamaliza. Ukiwa hujapata kadi yako, basi mwenzako fanya kumfadia ile message, kumkumbusha bwana, jitahidi kujisajili ili tutambuane kidigitali.
Mzee wa Njiwa, nina swali moja. Kuna story moja nilisikia hivi karibuni kwamba katika mechi ya Yanga dhidi ya Geita Mwanza, Njiwa ulimpeperusha alafu katika mazingira kule kurudi Dar, alafu Njiwa akarudi, na ukweli wowote?
Hii kwanza ili jambo la kusema kwanza nataka niweke sawa kuhusiana na huyu njiwa. Watu wengine wanapenda kujua kwamba ni hipi hulka ya njiwa. Waarabu wanasema al-khulqatul hamamat, yani kwamba ni vipi tabia zake njiwa, ni kitu cha aina gani. Huyu njiwa nikimrushaga katika sehemu yote, labda leo kwanza watu wengine waweze kujua kupitia katika hii.
Udatu.
Hili jambo, huyu njiwa akirushwa Mbagala kwa mfano, hata tukimrusha katika uwanja wa Chamazi Complex anarudi. Tulimrusha Mwanza amerudi. Tulimrusha nanili Morogoro Tuliani kule akarudi. Tukamrusha hapa katika gemu ya ilikuwa ni Dodoma Jiji, kabla ya hapo Dodoma Jiji karudi. Tukamrusha KMC akarudi. Na leo hii naweka kabisa, mtizameni vizuri, umeona.
Ni huyo huyo mmoja au anakuwa tofauti tofauti?
Katika dabi, kwa sasa hivi hapa hatuna tena mechi zingine, labda tutafute mechi ya kirafiki, umeona. Katika dabi ambayo utakuja kucheza na Kolo, Makolo Mlimpola, Makolo Mlimbwiji, huyu njiwa ndiye atakayerudi mwenyewe. Kwa hiyo amkali, huyu njiwa anaporushwa popote anarudi. Yeah.
Umempa mafunzo yoyote ama ndio hizo hulka tu kwamba unasema unampa?
Si kwamba amepewa mafunzo. Huyu njiwa hajapewa mafunzo. Huyu njiwa ni wa kwangu mimi. Anaitwa Uhibbu alhabibi, kwamba ni kipenzi changu mimi. Au tunaweza tukamwongezea sifati zingine tukasema uhubbi alhabibi alqalbi, kwamba ni kipenzi cha alhabibi kutokana katika moyo wangu mimi. Kwa hiyo hiki ni kipenzi changu, mbapo nipo na chenyewe kipo.
Huyo njiwa na thamani ya shilingi ngapi ukikadiria kwa pesa za kibongo?
Siwezi kumwacha njiwa wangu. Huyu njiwa katika fedha za kibongo labda milioni 7.5.
Eti?
Huyu milioni 7.5 katika thamani za huyu njiwa. Kwanza ni kitu. Kwanza wewe nikijaribu kukupa uishi naye katika wiki moja, vitu utakavyofaidika utajuta, utafika wakati utakufuru kwamba kwa nini njiwa sikumfahamu mapema. Sasa utakuwa unakufuru kwa sababu Mungu ndo kashafika. Mungu hachelewi wala Mungu hawaishi. Inapofika wakati anakupa. Sasa utakuwa umeingia kwenye kufuru. Nikikupa huu utakuwa umeshia kukufuru kwamba kwa nini sikumjua. Kwanza mambo yote yanaenda faster.
Unasemaje kuhusu mechi ya Geita leo?
Leo sisi tunamaliza mapema. Sisi hapa tunataka tumalize. Watu ndio unaona hapa wameshaanza kuingia ndani, tukishaingia. Ukiona nimemrusha tu njiwa kapepea, ujue watu wamekufa leo.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Asante sana mzee wa Njiwa.